Uchumi na kuna dini. Theory hizi mbili au nadharia hizi mbili zinategemeana. Yaani dini bila ya uchumi, dini inaweza kuwa itapata mushkeli, inaweza isiende. Na uchumi bila ya dini, uchumi utakuwa na mushkeli ndani yake, utakuwa na shida ndani yake. Kwa sababu ukisoma katika historia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yeye alifadhiliwa na Mama Khadija katika ule uchumi wake aliyokuwa nao katika kuupeleka mbele Uislamu. Kwa hiyo isingelikuwa uchumi wa Mama Khadija kutumika kwenye kuupeleka mbele Uislamu, maana yake inawezekana kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupeleka mbele Uislamu ingekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kulikuwa na nguvu ya uchumi kwanza, ndio maana Uislamu ukaweza kupenetrate katika ulimwengu ukatufikia mpaka sisi Tanzania.